Mheshimiwa Felista Njau, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina maswali mawili madogo ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, mahitaji ya watumishi wa afya nchi nzima ni 336,453. Waliopo ni 114,582 sawa na asilimia 34 tu. Pungufu ni 221,946. Je, upungufu huu ni mkubwa. Je, serikali haioni umuhimu wa kuajiri watumishi hawa ili kunusuru afya za Watanzania? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Spika, serikali haioni umuhimu wa kutengeneza database ili kutambua wahudumu wote wanaojitolea ili wakati wa ajira waweze kupewa kipaumbele? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. La kwanza ni upungufu. Ni kweli tuna upungufu kwenye sekta ya afya, unachangiwa na mambo mengi, lakini wakati mwingine tumeweka tunasema kwamba hospitali iwe na watumishi ya wilaya tumeweka idadi ya watumishi, ya mkoa tumeweka idadi ya watumishi, ya kanda tumeweka idadi ya watumishi, lakini unakuta kwa mfano hospitali unakuta ya Mawenzi wana watumishi 400, lakini unakwenda pale Mwananyamala ni hospitali wanaona watu 500 kwa siku. Lakini unaenda pale Mnazi Mmoja Dar es Salaam ambayo ni ya wilaya wana watumishi 170, wanaona watu 700 mpaka 800 kwa siku. Manake ni nini? Tukienda kwenye eneo la kuangalia ni watu wangapi hospitali husika inaona kwa siku, na tukaweza kupeleka watumishi kulingana na mzigo ulioko kwenye eneo, hata huo upungufu unaousema we haupo. Tulikwenda wilaya moja kule Shinyanga, wakasema wana upungufu hospitali ya wilaya. Nilipowauliza wakasema tuko 37. Ni kweli ukiwasikia hospitali ya wilaya wako 37 utasema kwamba ni wachache sana. Lakini nikauliza mnaona wagonjwa wangapi kwa siku? Wakaniambia tunaona wagonjwa 13. Unaweza ukaona kwamba kuna umuhimu wa kufikiria. Hiyo ni moja. Lakini ya pili ni kwa hiyo linatakiwa lifanyiwe kazi kuangalia hali halisia na kupeleka watumishi kulingana na mzigo. Hilo ni moja. Lakini la pili, hilo la kuweka database ndio nilichokisema hapa, tutashirikiana na wenzetu wa utumishi kuona namna nzuri tutakayofanya na kuweka database kama ulivyoshauri, ili tuweze kuwatambua wakati wa ajira wapewe kipaumbele. Hilo ni wazo zuri sana, tunalichukua, tunakupongeza Mheshimiwa Mbunge.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa Wabunge. Mheshimiwa Waziri wa Afya na Waziri wa TAMISEMI, nafikiri kuna haja ya kukaa na Ofisi ya Rais Utumishi na Utawala Bora, kwa sababu watumishi wa afya wanaojitolea na walimu wanaojitolea shule za msingi na shule za sekondari huwa haipendezi sana, yani kwamba wao ndio huwa hawana sifa za ajira, yani kwa sababu ajira zikitangazwa wale wote wanaojitolea unajikuta kwamba kwenye eneo lako hakuna hata mmoja aliyepata. Sasa huwa tunajiuliza kama wale wanaojitolea huwa hawana sifa, waliokaa nyumbani wanaomba kazi ndio wana sifa kuwazidi hao wengine. Nafikiri mtengeneze utaratibu mzuri ili kila mwaka muwe mnapata taarifa za wale wanaojitolea, ili ajira zinapopatikana mzitumie taarifa hizo kuwapa wao kipaumbele. Nafikiri hilo litatupunguzia changamoto hasa kipindi hiki ambacho majengo mengi yanajengwa kwenye afya, lakini pia kwenye elimu. Ni muhimu sana wale wanaojitolea kupewa kipaumbele.